Michezo takriban 24 ya ligi kuu ya NBC. Kwa lazima kila mtu hapa ajifanyie tathmini ya kina. Ukitoka kwa wachezaji, lazima benchi la ufundi lijitathmini la wenyewe kwamba je, tunachokifundisha mazoezini ndicho kinaonekana kwenye mechi, nani afanye vile ambavyo tunaelekezana na kwa nini, ili tutafute njia ya kwenda mbele zaidi. Lakini kwa upande wa viongozi vile vile lazima tukae chini tuangalie shida ni nini. Unapoteza mechi mbili za ligi kuu ya NBC, unapoteza dhidi ya Azam. Unaweza ukampa heshima Azam kwamba ni mpinzani mgumu, lakini unakaa unakuja unapoteza dhidi ya Mtibwa Sugar. Sio timu mbaya, sio timu ngumu, lakini timu ambayo Simba unastahili kushinda dhidi ya Mtibwa Sugar kutokana na aina ya wachezaji walioko. Kwa hiyo lazima kila mmoja ajifanyie tathmini hapa, kwa sababu tunakoelekea ni kugumu zaidi. Hatuwezi kusema twende hivi hivi tu bila kufanya tathmini yoyote na kuangalia wapi tuko sawa, wapi hatuko sawa sawa, wakati huko tunakoelekea ndio kugumu zaidi.
Moja kati ya maeneo ambayo ni rahisi sana kufanya maamuzi baada ya tathmini fupi ni eneo la wachezaji, na hii shida ya Simba haijaanza leo.
Ah, leo.
Hata kwa upande wa wachezaji wengi wanaletewa lawama. Ni muda wake kusajili, lakini pia na kufagia. Mmefikia wapi ama kuna kitu ambacho mmekiona kwenye tathmini ambayo
Kabla ya kufagia, kufagia sio solution sana. Kabla ya kufagia lazima uangalie hawa waliokuwepo, kwa nini wameshindwa kudeliver, kwa nini hawakupi unachokihitaji, kwa nini hawatoi kinachostahili kwenye timu yako. Kwa lazima kwanza, kabla unaweza ukafagia ukaleta mwingine bado akawa vile vile. Hakuna hata mchezaji mmoja mbaya wa Simba, lazima hilo tukubaliane. Katika timu ambayo ina wachezaji bora, ina wachezaji wazuri, very skillful and talented, Tanzania hii ni Simba Sports Club. Tuna wachezaji mmoja mmoja wenye vipawa na vipaji vikubwa kweli kweli, lakini kwa nini hatuvioni kwenye mechi? Kwa nini hatuvioni kwenye mashindano mbalimbali? Sasa kabla ya kufagia, lazima tujue bana, kwa nini hatupati the best out of you, wakati sisi tunajua wewe una ubora uliokuwa mkubwa. Kwa nini wewe tulivyokuzoea sivyo tunavyokuona hivi sasa? Tukipata majibu hapo, hata kama unasema unafagia, unafagia ukiwa na solution, au unaweza ukaamua usifagie, lakini atakayekuja kwa maana yule yule aliyokuwepo ukaondoa zile sababu na akarejea kwenye ubora wake.
Semaji, kuna minong'ono mbalimbali ambayo yanaendelea, mmejipangaje mwenyewe labda kuweza kuziba utundu, kwa sababu maneno ambayo yanaendelea kwa hivi sasa?
Mimi naona gani sasa?
Wengi hata sio mashabiki wenu kwamba mwendo
Minong'ono iwe specific. Ukizungumza minong'ono ndio minong'ono.
Okay, sawa, minong'ono ambao wanalalamika kwamba mwendo wa klabu si mzuri.
Sio mzuri. Si tumepata sare leo dhidi ya Mtibwa Sugar, tulipoteza mechi iliyopita, tulitolewa kwenye Kombe la Mapinduzi. Ni kweli matokeo sio mazuri, lakini matokeo sio mazuri ndo nimesema hapa, lazima tufanye tathmini lazima na hii tathmini kabla ya mimi sijakufanyia wewe, anza wewe mwenyewe anza wewe mwenyewe bana. Mimi mchezaji wa Simba Sports Club, ninachokitoa kinafanana na Simba, ninavyocheza ni hadhi ya Simba, na huu ndio ubora wangu mimi, na hapa ndio mwisho mimi kujituma. Kama huyu sio mimi, kwa nini huyu anacheza namna hii? Mtu mwenyewe wanasema hata Mwenyezi Mungu anasema haibadilishi nafsi ya mtu mpaka aibadilishe yeye mwenyewe. Kwa hiyo ianze na yeye mwenyewe kwamba mimi nani? Kwa mfano mimi Ahmed Ally, ninachokicheza Simba ndicho kinachotakiwa Simba, kwa hadhi ya Simba. Huu ndo aina ya mpira ambao mimi ninaucheza. Ninavyojituma hivi ndio mchezaji wa timu kubwa anatakiwa kujituma hivi. Ianze hiyo ya mtu kwa mtu, yani mwenyewe kwa mwenyewe. Baada hapo naamini kila mtu atajifanyia tathmini na atajiweka katika nafasi ya kufanya mabadiliko.
Hauamini kama muda ni mchache kwenye kufanya tathmini ushaanza kupata maingizo mapya ndani ya kikosi?
Wala muda wala si mchache sana. Muda haujawahi kuwa mchache kwenye kufanya kitu chanya. Mtu anaweza akajifanyia tathmini leo, mechi inayokuja akawa mpya kabisa baada ya kujilisha kwamba yule anayecheza chini ya kiwango sio mimi.
Ahmed, baada ya leo mnaelekea sasa kituo kinachofuata ni ligi ya mabingwa barani Afrika, na ukiwatazama mashabiki wengi wa Simba hii leo bado pia wapendezwe na kinachoendelea. Hii ni taswira gani kuelekea mchezo wa kimataifa?
Mwalimu Steven Barker amepata mechi yake ya kwanza ya kimashindano.
Inawezekana mechi za Kombe la Mapinduzi kuna kitu alikiona, lakini leo kwenye mechi hii ya mashindano kuna kitu vile vile atakuwa amekiona. Alichokiona leo ndicho cha.